Mnamo Jumanne tarehe 30 mwezi Mei mwaka huu, Yusuf Ahmed aliye na umri wa miaka 56 aliwasili nyumbani kwake Komarock mida ya saa 12 jioni. Wakati huo mkewe alikuwa jikoni akimwandalia mumewe chai, na ndipo aliposikia mazungumzo sebuleni.
Ni mwanamke mwanaume wanamuuliza mambo na vacant. Akawa anawauliza nani amewaambia hapa kuna vacant na mumeingia aje na ni usiku, wakamwambia ni mawatchman wamemwambia kuna vacant. Akawaelezea hapa hakuna mambo na vacant iko hapa. Wakamshukuru wakatoka tu.
Dakika chache baadaye kukawa kuna mazungumzo mengine sebuleni. Mwanawe Yusuf alitaka kufahamu iwapo wageni walirudi mara ya pili, ila alichokiona kilimrudisha jikoni kwa upesi.
Yaani mtoto amekuja kwa mshtuko mkubwa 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 sana. Na ananionyesha nisiseme sana, sio wageni hao ni wakora na wameshika baba vibaya. Yaani wako na mmoja amemshika mkono nyuma, mwingine anamwambia toa toa kila kitu. Kwa hiyo kajaketi kadogo alikuwa amevaa kwa vesti.
Hawa Jumapili ambaye ni mkewe Yusuf alijifungia jikoni pamoja na mwanawe kwa muda hadi kimya kilipojiri sebuleni.
Imebidi nifungue niende kuona kama iko hai ama imekuwa namna gani. Kufika kwa nyumba nimeshangaa kukuta hayupo, milango zimefunguliwa. Kwa gate kuuliza ma watchman wanasema kweli gari imepita, kama imekaa hapo tuseme kama dakika hivyo 10 ndio hivyo. Sasa nikajua hiyo gari ndiyo imemchukua kabisa, nikashindwa ni nini.
Ndiyo mara ya mwisho Hawa alimuona au kusikia kutoka kwa mumewe. Anasema juhudi za kusaka majibu kutoka kwa maafisa wa polisi hata baada ya kuripoti hazijafua dafu, na sasa wanaishi na hofu.
Mtoto kwanza mdogo anasema mi wananijua vizuri na mi nawajua, tukikutana hata nitawajua na watanichukua. Hajaenda shule, kulala halali ni kulia, kushtuka.
Tunaenda nje pia tukijiuliza maswali kama mzee amechukuliwa kwa nyumba, sasa sisi huku nje labda pia si tunaweza chukuliwa anytime.
Shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika inalaumu serikali kwa matukio hayo.
Tumeanza kuona the return of enforced disappearances in this country. And we highly suspect that those involved in the abduction or the kidnapping are security officers working under the Kenya Kwanza regime.
Shirika hilo linadai mapendeleo kutokana na jinsi wanasheria wanatekeleza majukumu yao.
We cannot be applying the constitution and the laws selectively. Wengine wanafikishwa mahakamani, wengine wanapotezwa, hawajulikani kwenye wako. This cannot be the country that we have fought for for all these years.
Ombi kubwa la familia ya Yusuf ni arejee nyumbani akiwa salama salmin. Ben Kirera, K24, Nairobi.